Aki ya nani huyu jamaa anakuanga nyoka.
Bwana, today I want to just expose this particular Kenya Kwanza government because walisemanga we have spent 500 million Kenya shillings ili kuhost Grammy Awards 2025.
Surely 500 million Kenya shillings. Alafu mtu akitokezea kusema hivi, anza kuambiwa ni propaganda, hakuna kitu. Evidence iko on the public domain. Nakumbuka sana. In fact, nakumbukanga wasee wengi walisema hii kitu tumeambiliwa hapa haita happen. Haita happen. But nyinyi mliambiliwa mkakaa kama wajinga. Mkaambiwa, Grammys 2025, it will be held right here in Kenya. You know? Yani tukanyamazishwa. Nakumbukanga ile time because DP Rigathi alikuwa on the other side. Mabloggers wake walikuwa na tusi kila mtu akiwaambia, ngojeni muone venye hii serikali itafanya hii kazi. Ngojeni muone. Sasa hivi wanachekea tu kwa kona. Najiambia, huyu jamaa kumbe alikuwa tapeli, alikuwa mkora, sijui alikuwa ai. Huyu jamaa by the way, kama kuna mtu amejizika akiwa uhai, it is this particular whole guy, William Samoei Arap Ruto. Because mbona tudanganye na Grammys by the way, hata kama surely.
Sio mimi nilisema, ni William Samoei Ruto. Has he delivered that particular whole promise? Uongo mtupu. Today is February 3rd, siku ambayo Grammys inafanyika. And as we are talking right now, America has hosted the, is it the 63 or the 53 Grammy Awards? Haiko Kenya, but tulitumia 500 million Kenya shillings tuka invest in Grammy Awards ifanyike hapa nchini Kenya. Jamani, sio mimi nilisema, ni William Samoei Ruto, na nakumbuka sana, I don't remember the speaker who was speaking. I tend to think it is Ababu Namwamba. Alafu akacorrectiwa na William Ruto. William Ruto alichukua microphone na kiherehere mingi, akamwambia, "No, no, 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 no. We have just paid 500 million Kenya shillings to host Grammy this whole year." Mtu wangu, hapo inakaanga kama joke. On a serious note, sijui nani atakuja kuwahi believe William Samoei Ruto anaweza deliver kitu, because as long as kuna kitu alisema, lazima turudi kwa hizo notes. Unaangalia huyu jamaa alisema chenye alisema, ishakuwa delivered? Mm-mm. Sasa hiyo, hey, shit.
Can someone please come out and try to explain to me ni jinsi gani mnaonanga William Samoei Ruto sio muongo? Kwa kuwa mimi nimekuja tu kugundua ni muongo, ni tapeli, yaani ni kila kitu kibaya. Alafu utapata tu kuna fala fulani, kuna doanzi fulani huanga inafuata hii uongo. Mimi haki ya nani? Mimi nangojea 2027 huyu jamaa aende nyumbani, na kama kuna mtu bado ana believe in this particular guy, jua tu wewe ni dwanzi. Hiyo akili tupa, uchukue tu ya kondoo, at least hiyo itakuerevusha mahali at least. Sio matusi, that is the reality, because a very very simple project ambayo alikuwa anafaa kudeliver, a very very simple one, ni kuendesha mabarabara ambazo zilikuwa zimeachwa na Uhuru Kenyatta, aziendeleze zikamilike. Wakati aliingia zote zilihold, mambo yakaanza kuharibika. Tusiongee mambo ya stima venye ilishoot, tusiongee kuhusu, hey, health insurance cover, NHIF ikaondolewa, tukaletewa hii SHIF, SHAF, shu, shuru, shu, yani ni shashe shishoshu, tukaletewa hiyo shashe shishoshu, haifanyi kazi. Saa zingine iko na delays, saa zingine ni kama imegoma.
Alafu tena iko na slow internet. So it is not giving anything. Ukiangalia mambo ya tax imepanda, mtu wangu. Yaani unakatwa saa hii tax, unajiuliza, si nipatiwe hiyo tu tax wamekata, wao waende na mshahara ya kwangu, because unapata ile do ambayo umekatwa kwa payslip yako ni mob sana kuliko yenye umebakishiwa. Yaani inafika mahali unajiuliza, jamani, hii serikali kuna mahali tunaona inatupeleka? Tuingie education system. Alipata education system ambayo ilikuwa ina fumble, ina work, ina fumble, ina work under the good leadership of Magoha. Akaleta madwanzi fulani. Saa hii hata ukiulizwa waziri wa education sasa hivi ni nani, unamjua? Humjui. Ukiulizwa waziri wa health ni nani, hujui. Jamani, nilikuwa nataka kung'oa. Ati nilikuwa nataka kusema waziri. Just imagine of all the things. Hiyo ni roho mbaya ya Kasongo ambayo imeweza kuniingia. Sasa nataka kung'oa. Alafu msahau, jana nilikuwa Mount Kenya, nilikuwa nimeenda kuona the incoming of Deputy President, former or the second Deputy President, that is Rigathi Gachagua. So maybe watu wa mlima muli infect na ile kitu ikakuja kwa sauti yangu. Sasa kaa nataka kusema waziri, badala ya kusema tu waziri, jamani. People from the mountain. Hey. Hapana. But before all that, before all those particular whole dramas that we have been seeing, this particular whole time, it's a different one. William Ruto alikuja na akasema they have already paid. Ababu Namwamba alikuwa anasema watalipa 200 million down payment, lakini Ruto akakimbia akasema tushalipa. Umeweza kunishika? Umeweza kuelewa hapo? So 500 million Kenya shillings au by the way, tukate hii story yote, ni tujiulize hivi. Nyi mnaonanga kama huyu jamaa huwa anatuongoza kama anakuanga normal? Mimi sioni kama anakuanga normal. Mtu na akili zake anakuja anadanganya leo, kesho anadanganya, siku hiyo nyingine anadanganya, na haoni kama anafanya makosa. Wale watu wanaendanga kwenye hizi cultic religions na watu ambao ni followers wa William Samoei Ruto, both of them wako on the same WhatsApp message. Unaona pastor wa kwenu kama Mackenzie, tutumie Mackenzie because he is a well-known criminal, ama huyo mwingine wa ndevu tatu, mnamjua ule wa kanisa ya manguo marefu, mtu anavaa nguo ya 5,000 kwenda kuworship pastor, mnazijua hao? Hao. Ama ule pastor mwingine, huh? The dramatic king anakuanga tu hapa Nairobi, sijui nga, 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 you know, yani jina yake iko na king'ong'o. It is injecting. Sasa hao na followers wa William Samoei Ruto, they are on the same WhatsApp group because unadanganywa na unaona, unaonyeshwa, unaletewa, huyu jamaa alisema hivi hapa, hapa akasema hivi, amedeliver nothing, na bado atakuambia anafanya hivi. Kuna mjinga fulani nimeona amepost Facebook akasema kuna hii barabara sijui ni ya wapi ilikuwa inatamakiwa, akasema hii Morara Kebaso hawezi ona hii, you know, yani hii Morara Kebaso hawezi ona hii, you know. Sasa mimi nikaketi chini nikajiuliza, jamani, kati yangu na huyo jamaa nani mjinga? Because zile projects ambazo Morara Kebaso ametuonyesha kuanzia Kamariny Stadium, kuanzia sijui Mtwapa Road, sijui what and what, yani ni mingi, affordable housing ambazo tunaonyeshwa zikilaunchiwa, pesa inatumika lakini hazifanyiki, ni mob, mtu wangu. Nani? Alafu kitu ingine, Kuna watu wanasema sijui tunatetea Rigathi Gachagua. Ah, hatutetei Rigathi Gachagua, but at least, ebu underline hapo, at least tunaweza agree na Rigathi Gachagua this time round. You know, wanasemanga an enemy of your enemy is your friend. Yaani adui ya adui wako ni rafiki yako, hata kama huyo adui ni adui yako. You know, because mkishikana you can be able to destroy that particular whole enemy. Sasa saa hizi ukweli ni kuwa adui yetu ni Rais William Samoei Ruto. Huyo ndiye adui yetu, na nitasema hivi, ni adui yetu kwa njia gani? You know, ni adui Ruto ni adui yetu because vijana wanauliwa, alafu must go anasema nitastopisha hii abductions ambazo zina happen. Mnakaa zaidi ya wiki 3 kabla hata tusiongelee, lakini tutasema Kasongo ni yeye ana abduct watu na anajua ni wapi watu wanapelekwa. In fact, kuna taarifa hizi nimeweza kuzisoma kwa article fulani, article quote in quote. Sitaweza kusema ni article gani na nilipata wapi. Niweza kupata kuna a hidden room ambayo ilitengenezwa pale State House. You know, wakati wa gava ya Uhuru Kenyatta kulikuwanga na room specifically ilikuwa bar area in the State House. Saa ile ilishabomolewa, alafu ndio nasikia ndio torture chambers. Wanasema hivyo, so kama iko pale State House unaweza connect zile dots unijiambie, jamani, kama iko State House nani anatorture hawa watu? Si obvious kuna zile silhouettes ambazo zinatembea pale kwa mtandao zikionyesha jamaa sijui ameshika kikombe cha damu sijui na nini. Unajua hiyo picha ni ya nani? Ni huyo huyo ndio sasa naongelea. Sasa hivi hiyo story ya Grammys imenibore because Grammys zime happen. Today is February 3, Grammys zime happen na ziko USA. Mtu wangu, alafu kuja hapa bado una trust yu kadhee atufanyia kitu. Unamtrust? Kati yako na yeye nani mjinga? Of course it is you. But juu hunanga akili ya kureason uone Kasongo ni mwongo, endelea kusupport terrorist because mi namuona kama terrorist. Anyway, ladies and gentlemen, jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yaani EVE Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, after this particular short commercial break tupatane. Niko na udaku fulani nataka kuwapatia, udaku moto, udaku ambayo imeficha fichwa. Hii nayo mtapenda watu wangu.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia EVE Media Kenya ishafanyika. Every day, different story.